Unapo na mara kwa mara kukutana na wateja wengi au unaongea nao kwenye simu, alafu mwisho siku unashindwa kuweza kufanya mauzo au unashindwa kuweza kufunga mauzo, ni kwa sababu kuna makosa ambayo unayafanya mara kwa mara, na inawezekana unashindwa kuweza kuyasahisha mapema ili mwisho wa siku uweze kufanya mauzo kwa wepesi zaidi. Sasa kwenye somo la siku ya leo nitakuonesha makosa ambayo yanakugharimu na unashindwa kuweza kufanya mauzo kwa haraka kwa wateja ambao unakutana nao au unaongea nao kwenye simu. Kosa la kwanza ambalo la kugharimu ni kwamba unaongea sana pindi unapokutana na wateja wako au unapoongea nao kwenye simu. Hili ni kosa ambalo inabidi uweze kuliacha haraka, kwa sababu unapoongea sana zaidi ya mteja wako unakosa nafasi ya kuweza kukusanya taarifa ambazo zitakusaidia kwa wepesi kuja kuweza kuiuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Na unajua kwenye kuongea sana, tafsiri nyingine kwa mteja ni kwamba upo pale kwa maslahi yako na sio kwa maslahi ya mteja wako. Kwa hiyo epuka sana kuweza kuongea sana zaidi ya mteja wako. Namba mbili, mazungumzo yako yamejikita sana kuweza kufanya mauzo na sio kuweza kumsaidia mteja wako. Na ukitaka kuweza kufahamu kwamba mazungumzo yako yamejikita kuweza kuuza, ni kwamba kila ambacho nakizungumza kwa asilimia kubwa kinakuwa hakimuhusu mteja wako, kinakuwa kinahusu bidhaa au huduma uliokuwa. Sasa jitahidi sana mazungumzo ambayo unakuwa nayo na mteja wako yaweze kujikita kuweza kumhusu mteja wako na uhitaji aliokuwa nao au shida ambayo anahitaji utatuzi kutoka kwako. Namba tatu, unataka kuuza kwa kila mmoja. Hili ni kosa ambalo litakugharimu sana, kwa sababu kikawaida mteja yote yule anapenda kuweza kununua kwa mtu ambaye anaonesha bidhaa au huduma aliyokuwa nayo ni kwa ajili yake. Hata kama bidhaa yako ni kwa ajili ya watu wengi, lakini unapotaka kuweza kuiuza, kumbuka ni utauza kwa mtu mmoja mmoja. Hasa tunazungumzia sisi ambao tumejikita kwenye business to customer. Unaona kwamba bidhaa yako lazima uweze kuonyesha kwamba ni special kwa ajili ya mteja wako na sio kwa ajili ya watu wengi au kwa ajili ya kila mmoja. Ukitaka ukionyesha bidhaa yako ni kwa ajili ya kila mmoja, unaua ile value ya kile ambacho ni unakiuza. Namba nne, mazungumzo yako huwa yanakuwa hayaongozwi na wewe, yanaongozwa na mteja wako. Moja kati ya kosa ambalo litakuchelewesha sana kuweza kufunga mahesabu ni kuweza kumwachia mteja kutake control mazungumzo ambayo unakuwa nayo ya kibiashara. Sasa huwa tunasema hivi kwa sababu nishakwambia mara kwanza kwamba unaongea sana, si ndio? Sasa kuweza kumpa control mteja, mwisho wa siku mwenyewe ndiye atadecide aweze kununua au kutokununua. Na sisi tunataka kwamba sisi kama wauzaji, unapoongea na mteja wako, mazungumzo yako au unapoongea uweze kutake control kiasi kwamba wewe ndio uweze kumfanya mteja aweze kufanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa au huduma uliyokuwa nayo. Sasa ukitaka kuweza kuongoza mazungumzo na mteja wako, jifunze kwenye kuuliza maswali mazuri ambayo yatamhusu mteja na uhitaji wake. Hii itakusaidia kuweza kutake control yale mazungumzo ambayo unakuwa nayo na mteja wako. Kosa la tano na la mwisho ni haujui jinsi ya kuweza kuongelea thamani ya bidhaa au huduma uliyokuwa nayo. Na unajua ukitaka kuweza kujielewa kwamba haujui jinsi ya kuweza kuiwasilisha thamani ya bidhaa au huduma uliyokuwa nayo kwa mteja wako, ni pale ambapo mara nyingi unaongelea kuhusiana na umuhimu wa bidhaa na sio umuhimu wa bidhaa kwa mteja wako. Yaani kile ambacho unakizungumza kinakuwa kinahusu bidhaa na kigusi kabisa ule uhitaji wa mteja au tatizo ambalo mteja nalo na anahitaji utatuzi kupitia bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Sasa tunapozungumzia kuhusiana na thamani ya bidhaa yako, tunazungumzia kuweza kufahamu kwanza uhitaji wa mteja wako, kuweza kufahamu kwanza shida mteja wako aliyokuwa nayo, alafu mwisho wa siku unafanya presentation ya bidhaa au huduma yako kuzingatia uhitaji wake, shida aliyokuwa nayo au changamoto aliyokuwa nayo. Sasa haya ni makosa ambayo inabidi uweze kuyaepuka mapema sana ili mwisho wa siku ikusaidie kuweza kuuza bidhaa kwa wepesi kwa wateja ambao unakutana nao. Kama umejifunza kitu, usiache kuweza kufollow account hii kuzidi kujifunza zaidi.